Chato mkoani Geita, kaskazini magharibi mwa Tanzania, kunakofanyika mazishi ya kitaifa ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa nchi hiyo, ikiwa ni sawa na saa 6 Afrika ya Kati na eneo zima la Maziwa Makuu. Hii ni makala maalum kuhusiana na maziko ya rais huyo wa Tanzania. Nikiwa studio zetu za Dar es Salaam, mimi ni Skola Kisanga.
Hujambo msikilizaji, na mimi ni Abubakar Kamau nikiwa hapa Chato.
Miongoni mwa yale ambayo utayasikia katika makala hii maalum:
Aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli kuzikwa leo nyumbani kwake Chato.
maelfu ya wananchi wajitokeza kwenye ibada ya mwisho ya kumuaga Magufuli huko Chato, kaskazini magharibi mwa Tanzania.
Wakati hayati Magufuli anazikwa leo, atakumbukwa vipi?
Tulikuwa tunalipa viushuru vya ajabu ajabu, lakini baba alipoingia madarakani akasema wamachinga waacheni, akatoa ile na kusema tulipe 20,000 na tufanye biashara kwa uhuru.
Kikubwa ninachoweza kusema Rais Magufuli naweza nikamkumbuka kwa moyo wa kujaribu na kuwa jasiri kwa katika kile kuamini kile anachokifanya.
Kwanza ni muktasari wa habari spesheli za mazishi aliyekuwa rais nchini Tanzania. Msomaji ni Anna Ngugi. Rais wa Baraza la Maaskofu wa Tanzania TEC, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga ameongoza adhimisho la misa takatifu ya kumwombea aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Daktari John Pombe Magufuli katika uwanja wa Magufuli Chato huko Geita. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ashiriki pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali na maelfu ya waombolezaji kwa misa hiyo ambayo hadi wakati huu inaendelea.
Ee Bwana, tunamwombea huyu mtumishi wako hayati John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa awamu ya tano, katika siku hii ya mazishi yake, tunapokutolea sadaka hii kwa ajili yake, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta.
Yamesalia masaa machache kwa mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania John Pombe Magufuli kuzikwa hii leo katika makaburi ya jamii yake eneo la Chato, kaskazini magharibi mwa nchi ya Tanzania, kando ya Ziwa Victoria. Maelfu ya waombolezaji kutokea pembe zote za nchi ya Tanzania wamekuwa kwenye shughuli ya kuuaga mwili wake katika kipindi cha wiki moja imepita. Rais Magufuli alianza utawala wake mwaka 2015 na ni rais wa kwanza kufariki akiwa bado madarakani. Athman Mtulia anaripoti kutoka Dar es Salaam.
Maelfu ya waombolezaji wakiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan wamekusanyika katika uwanja huo kumuaga kwa mara ya mwisho. Rais Magufuli atazikwa kwenye makaburi ya familia katika mazishi yatakayoambatana na heshima zote za kijeshi kwa amiri jeshi aliyefariki. Rais Magufuli atakumbukwa vyema kwa namna alivyoendesha vita dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa fedha za umma, kutetea rasilimali za nchi na ujenzi wa miundombinu. Hilo lilidhihirika pale marais kadhaa walipomuenzi katika mazishi ya kitaifa yaliyofanyika mjini Dodoma siku ya Jumatatu. Lakini kwa upande mwingine atakumbukwa kama rais aliyeminya kukosolewa na vyama vya siasa vya upinzani, asasi za kiraia na vyombo huru vya habari. Pia atakumbukwa kwa jinsi alivyoendesha mapambano dhidi ya korona kwa namna ya kipekee.
Wakazi wa Chato wamepiga kambi usiku kucha karibu na uwanja wa Magufuli kwa siku kadhaa hivi sasa. Baadhi ya wakazi wa mji wa Chato na viunga vyake waliokuja kuaga mwili wa Rais John Pombe Magufuli wamelazimika kulala katika mazingira magumu huku wakipigwa na baridi ya usiku kutoka Ziwa Victoria. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Ann Ngugi. Unasikiliza matangazo maalum wakati wa mazishi ya aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Magufuli kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala hii maalum inakujia kupitia Count FM, Kitui, Mwanedu FM Voi, Gulf Radio Kendu Bay na Radio Kaya nchini Kenya. Huko Tanzania ni kupitia CGFM Tabora, Radio Kwizera Ngara Kagera pamoja na Loliondo FM. Na internet utasikiliza matangazo haya kupitia bbcswahili.com na unaweza kuchangia leo utakayosikia msikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Leo uko nami Skola Kisanga nikiwa studio zetu hapa Dar es Salaam na mwenzangu moja kwa moja kutoka kaskazini magharibi mwa Tanzania Chato ni Abu Bakar Famau. Na tukianza kuangazia ni kwamba mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli unatarajiwa kuzikwa leo nyumbani kwake Chato mkoani Geita. Magufuli aliyefariki dunia wiki iliyopita kwa matatizo ya moyo atazikwa kwenye eneo la makaburi ya familia alikozikwa baba yake, dada yake na hata mtoto wake. Na sasa tunaungana na mwandishi wa BBC Salim Kikeke ambaye yuko Chato. Salim, kama unanisikia, hebu tujuze nini kinachoendelea wakati huu tunapozungumza.
Naam, Skola, hivi tunavyozungumza, rais wa awamu ya saba ya serikali ya mapinduzi Zanzibar, Mohamed Shein ndio amepanda jukwani kuzungumza. Kumekuwa na viongozi kadhaa wakizungumza. Muhimu kabisa ni ile mihimili amesimama pale jaji mkuu kuzungumza, hali kadhalika spika wa bunge na mkuu wa majeshi walizungumza mapema kabla ya Dr. Shein kupanda hapo jukwani, na baadaye ratiba inavyoonyesha kwamba atapanda pia rais wa Zanzibar, na mwishowe kabisa Rais Samia Suluhu Hassan pia atahutubia maelfu ya watu ambao wamekuja hapa, mamia anaweza kusema, katika uwanja huu wa Magufuli jijini Chato. Sisi tumefika hapa tangu saa 11 alfajiri kabla ya watu wengi kuingia, maanake kutokana na masuala ya usalama ilibidi tuje mapema sana.
Naam.
Baadaye viongozi wakaanza kuwasili na hatimaye mwili wa hayati Dr. John Magufuli nao wenyewe katika misa takatifu hapa. Halafu salamu hizo zinaanza kutoka moja baada ya nyingine, kama nilivyosema hapo, mihimili hiyo imetoka imejitokeza na kuzungumza na kuahidi utii wa rais mpya Samia Suluhu Hassan.
Na pengine Salim, kwa ambaye hayuko karibu na televisheni wala kufuatilia, ratiba iko vipi ya maziko sasa ya mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania Magufuli, na atazikwa katika utaratibu gani kama tayari umewekwa wazi?
Ratiba ambayo imetolewa baada ya rais kuzungumza na salamu za mbalimbali kutolewa, mwili wa hayati Dr.
Naam.
John Magufuli utachukuliwa hapa na kupelekwa nyumbani kwake hapa hapa eneo la Chato, na itafanyika ibada ya mazishi huko wakati maziko hayo yakiendelea, halafu kutafanyika mazishi ya kijeshi, na hapo nazungumzia itakuwa ni majira ya saa 9 hadi saa 10 alasiri ya hii leo.
Naam.
Halafu familia ya hayati Dr. John Magufuli itaweka mashada. Baada ya maziko hayo kutakuwa na neno la shukrani kutolewa na vile vile shughuli yenyewe ndio itakuwa imekamilika hapo na watu wataanza kuondoka, akiongoza Rais Samia Suluhu Hassan.
Salim Kikeke, taarifa za awali zilisema ni watu wachache watakaoenda kushuhudia kuzikwa kwa Rais Magufuli na wengi wakitakiwa kuhudhuria misa tu katika uwanja huo wa Magufuli. Pengine ni viongozi gani ambao watahudhuria maziko yake ukiachilia mbali Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania
Kabisa itakuwa ni familia ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya familia ya karibu kabisa ya aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr.
aliyekuwa?
John Magufuli ndo watakwenda hapo, na kama nilivyodokeza hapo. Kwa hiyo kutakuwa na kijeshi, kwa hiyo kutakuwa kuna wanajeshi ambao wamekwenda pale. Kwa hiyo itakuwa ni idadi ndogo sana ya watu ambao wataruhusiwa kuingia katika eneo hilo, katika makazi hayo ya hayati Dr. John Magufuli, na kama ulivyodokeza hapo awali, atazikwa karibu kabisa na kaburi la baba yake na dada yake pamoja na mwanaye.
Ni kushukuru sana Salim Kikeke, asante, na pengine utaendelea kutufahamisha zaidi yale ambayo yanaendelea hapo Chato.
Shukrani.
Naam, shukrani sana. Ni mwandishi wetu wa BBC Salim Kikeke aliyeko Chato mkoani Geita, eneo lililopo kaskazini magharibi mwa taifa la Tanzania, akifuatilia kuhusiana na maziko ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, ikiwa leo anazikwa nyumbani kwake Chato, na kama ulivyosikia akisema baadhi ya viongozi wanaendelea kuzungumza na pia inasubiriwa hotuba ya rais wa sasa Samia Suluhu Hassan. Na awali nilikwambia mwenzangu aliyoko kule Chato pia ni Abubakar Famau.
Naam, Skola, asante sana. Wakati hayo ya kijiri asubuhi ya leo, pia palifanyika misa maalumu ya mwisho ya kuombea na kuuaga mwili wa hayati Magufuli. Misa hii imefanyika katika uwanja wa mpira wa Magufuli ikiongozwa na maaskofu mbalimbali. Munira Hussein ametuandalia taarifa ifuatayo.
Leo ni siku yenye simanzi kubwa kwa Watanzania. Ni siku ambayo mpendwa wao aliyekuwa rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli atapumzishwa katika nyumba yake ya milele huko kaskazini magharibi mwa Tanzania. Leo atazikwa kwa utaratibu maalum wa kijeshi.
Ee Bwana, tunamwombea huyu mtumishi wako hayati John Pombe Joseph Magufuli.
Ibada ya mazishi ilianza mapema leo. Imefanyika ibada ikihusisha familia na watu wa karibu wa hayati John Magufuli. Mtoto wake wa kike Susan Magufuli alipata nafasi ya kusoma neno katika ibada hiyo.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki mzijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Baada ya ibada hii, safari ya kuelekea katika uwanja wa Magufuli ikaanza. Katika uwanja, viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wamefika hapa. Rais wa Zanzibar, marais wastaafu, viongozi wa vikosi vya usalama na wananchi wa kawaida. Mara baada ya mwili kuingia, ibada nyingine maalum ikaanza. Baada ya kuagwa Dar es Salaam, Dodoma, Zanzibar na Mwanza, hayati Rais Magufuli atazikwa hapa katika makaburi ya familia katika mji wa Chato mkoani Geita. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kupoteza rais aliyeko madarakani. Hayati Magufuli alifariki dunia mara baada ya kuugua maradhi ya moyo. Munira Hussein, BBC, Dar es Salaam.
Taarifa yake Munira Hussein ikiangazia hali halisi pamoja na misa iliyofanyika kwa ajili ya kumwombea aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Na kwa sasa Egan Sala amekuwa akifuatilia shughuli za ibada na hali halisi ilivyo katika maeneo ya Chato na viunga vyake, na kwenye laini zetu za simu naungana naye Egan Sala, kama unanisikia, labda utufahamishe uko wapi na ni nini hasa kinachoendelea eneo hilo.
Nashukuru sana Skola, niko uwanjani ambapo ibada imefanyika, lakini kinachoendelea hivi sasa ni viongozi mbalimbali wakizungumza. Viongozi wa dini walizungumza, akaja akazungumza viongozi wa kijeshi. Sahizi ni rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Shein ndiye anayezungumza, lakini kikubwa ambacho wamekuwa wakisisitiza ama wakigusia ni namna ambavyo waliweza kuyagusa maisha ya makundi tofauti tofauti ya watu, kila kundi kwa namna yake, na kila mmoja akijaribu kueleza.
Naam.
Kwa mfano, kuna mzee kutoka hapa Chato alipatiwa nafasi ya kuzungumza, akaeleza namna ambavyo aliwagusa wazee na namna ambavyo wazee hao wanaomba rais aliyoko madarakani sasa aendelee kuwafanyia mema ama ambayo yanatija. Kwa hiyo kikubwa kinachoendelea eneo hili la uwanja ni hizo salamu mbalimbali za rambirambi kutoka Viongozi na watu ambao wamehudhuria shughuli hapa kwenye viwanja vya Magufuli hapa Chato.
Tuangalie sasa wakazi wa eneo hilo. Tunajua tangu juzi mwili ulifika, tuliona namna ambavyo waliguswa na jana wakapata nafasi ya kuaga na hata leo katika misa hiyo takatifu. Kuna lolote ambalo unaendelea kulizungumza kuhusiana na Rais Magufuli na hali ikoje hata katika baadhi ya maeneo uliopita kabla ya kufika hapo uwanjani Egan Sala?
Kiukweli mji bado uko katika hali ya simanzi sana, ukizingatia ni mji mdogo, lakini ugeni umekuwa ni mkubwa, kwa hiyo mji umefurika, lakini unaweza ukaziona hisia za wenyeji kwa sababu hata mabango waliokuwa nayo, baadhi walilala hapa uwanjani.
Naam.
Mabango mbalimbali yamekuwa yakitembezwa na makundi tofauti tofauti wakieleza hisia zao, lakini kiukweli kabisa wenyeji wa hapa wanaonekana wameumia kwa namna ya tofauti kabisa. Ukiachilia mbali taifa kama taifa linaomboleza na linaumia, lakini wale wenyeji hasa wa Chato hapa ambapo alizaliwa na hapa ambapo atazikwa, wenyewe wako na maumivu ya tofauti, sababu wamekuwa wakieleza ni mtu ambaye alilenga kuibadilisha Chato, alilenga kuibadilisha taifa kwa ujumla wake.
Labda umepata kushuhudia ama kufika eneo ambalo atazikwa, labda na umepata maelezo yoyote, ni eneo linafanana vipi Egan Sala, kama ulipata nafasi ya kutembelea eneo hilo ama kuliona ama hata kwa kuambiwa?
Kushuhudia hatujapatiwa nafasi bado ya kuliona, lakini kwa mujibu wa utaratibu ulivyo, baadhi ama waandishi wachache watapata nafasi ya kuelekea huko kwenye eneo la makaburi ambako mazishi yatafanyika. Na ikumbuke kwamba toka awali ilielezwa kwamba shughuli ya mazishi itafanyika kwenye makaburi ya familia, eneo ambalo baba yake amezikwa, dada yake amezikwa. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni la makaburi ya familia hapa hapa mjini Chato. Kwa hiyo baadaye tukipatiwa fursa ya kuelekea huko, nadhani tutakuwa na mengi zaidi ya kueleza kutokana na eneo lenyewe linafananaje na shughuli zitakwendaje hapo baadaye.
Naam. Ni kushukuru sana Egan Sala, asante kutoka hapo Chato katika viwanja vya Magufuli kunakofanyika misa takatifu ya kumwombea Rais John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania. Nikukumbushe sasa msikilizaji kwamba haya ni makala maalum yakiangazia maziko ya aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo hii leo atazikwa katika makazi yake ya milele nyumbani kwake Chato mkoani Geita, eneo ambalo ni kaskazini magharibi mwa Tanzania. Na moja kwa moja kwa sasa tuweze kujiunga na kusikia yale ambayo yanaendelea katika uwanja ule, na taarifa nazoambiwa ni kwamba rais mstaafu wa awamu ya nne Daktari Jakaya Mrisho Kikwete ndiye anazungumza sasa, tupate kumsikiliza.
Mheshimiwa Mama Janet Magufuli pamoja na wanafamilia ya marehemu mume wako Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu. Waheshimiwa viongozi, itifaki imezingatiwa. Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa TEC na waheshimiwa maaskofu, Mufti na Shehe Mkuu, wananchi wenzangu na waombolezaji wenzangu. Mimi ni mzoefu wa kuzungumza katika majukwaa, lakini leo nimejikuta sina ujasiri wa kutosha wala akiba ya maneno mazuri ya kuelezea majonzi yangu na simanzi zangu kwa kuondokewa na mpendwa wetu, ndugu yetu na mwenzetu aliyekuwa kiongozi wetu, mwenyekiti wa chama chetu, rais wa nchi yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Usiku wa tarehe 17 Machi ni usiku ambao sitoweza kuusahau kamwe.
Nilikuwa nyumbani kijijini kwangu Msoga, nikiwa na mazungumzo na ndugu zangu waliokuja kunitembelea. Wakati nikiwa kijijini, huwa kila siku jioni nakutana na wazee wangu na wengine watu wa makamo yangu, maana kijijini na mie kwa umri wa miaka 70 ni mzee sasa. Wakati nikiwa pale, ukaingia ujumbe mfupi kwenye simu yangu. Nilipotazama nasema rais amefariki na makamu wa rais anatangaza. Nikawaaga jamaa zangu na kuwataka warudi makwao bila ya kueleza kwa nini nimekatisha mazungumzo yetu. Nilichelea kuwa huenda si habari ya kweli, maana kumekuwepo na habari nyingi, amefariki, amefariki, amefariki. Kasema isije kuwa na SMS hii na zile za bwana fulani. Nilipoingia ndani na kuwasha TV nikamwona makamu wa rais wakati ule Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitoa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Na Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya nne, akielezea yale ambayo namna ambavyo alijisikia baada ya kupata taarifa za kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, na anaendelea kuzungumza hivi sasa katika viwanja vya Magufuli Chato mkoani Geita, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Na tangu awali nimekuambia mwenzangu ni Abubakar Famau ambaye yuko kule Chato, na arejesha tena kwako Abubakar Famau.
Asante sana Skola. Tukisalia hapo hapo Chato, ni kwamba mji huo umepata fursa kubwa ya kushiriki kuaga mwili wa kiongozi huyo kwa siku mbili mfululizo. Mwili uliwasili hapo Jumatano jioni, jana ukapelekwa kwenye uwanja wa mpira wa Magufuli kuagwa na maelfu ya wananchi na viongozi wa kitaifa, na leo baada ya misa utazikwa kwenye eneo maalum lililotengwa na familia. Watu wengi hasa waliotoka nje ya mji huu wa Chato walilazimika kulala nje kwenye mazingira tofauti, ikiwemo kwenye majani, pembezoni mwa barabarani, kwenye miti na kupigwa na baridi, ili mradi kuwa sehemu ya shughuli hii ya mazishi ya hayati Magufuli. Awali nilipata nafasi ya kutembea huku na kule na kuzungumza na baadhi yao.
Niko hapa katika uwanja wa Magufuli na shughuli kubwa ya kuaga mwili kuelekea mazikoni inafanyika hapa. Tayari ni mapema alfajiri, lakini kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wanaonekana wapo hapa. Kuna kina mama wanauza bidhaa zao mbalimbali, lakini mbali na wafanyabiashara waliopo hapa, vile vile kuna raia wa kawaida au wananchi ambao wanatoka maeneo mbalimbali ya viunga vya mji wa Chato ambao leo ni siku takribani ya pili wapo katika eneo hili wanapigwa na upepo, lakini azma yao itimie. Na nitaongea na baadhi yao ili niweze kuona ni kitu gani kimejiri ama kitu gani kimewasibu hasa mpaka kuamua kulala katika eneo hili au kutokwenda nyumbani. Unaitwa nani?
Naitwa William Emili.
Bwana William, pole sana, naona umepigwa na upepo mpaka umetafuta koti kubwa kabisa umevaa.
Nashukuru. Mimi ni mwenyeji wa Sengerema ila nimekuja msibani huku kumwaga mheshimiwa Rais wetu. Tulikuwa tunampenda sana, tuna mapenzi naye, na mpaka sasa tunasubiri taratibu za mazishi ili tuweze kurudi nyumbani.
Wakati unatoka Sengerema unakuja hapa, ulijua kwamba utajikuta katika mazingira haya ya kulala katika eneo ambalo sio rafiki sana?
Sikutegemea, nilitegemea labda serikali itakuwa imeandaa hata utaratibu wa sisi wananchi ambao tunatoka sehemu tofauti tofauti, hata uwanja itakuwa imetenga kwa ajili ya kulala, lakini hatukupata wala hatukuona. Ila tunashukuru kwa sababu sisi mapenzi yetu tulikuwa tuko vizuri na rais. Rais alikuwa ni mtu wa watu, tunavumilia.
Lakini shughuli inakwisha leo. Sasa unategemea kurudi saa ngapi? Ama utalala tena huku huku? Maanake muda utakuwa umekwisha.
Hapana, hapana, tutarudi baada ya mazishi kuisha.
Lakini unajisikiaje bwana kuona kwamba katika historia yako umehudhuria shughuli muhimu kama hii ya kihistoria?
Mimi najisikia Vizuri, vile vile kuna mambo najifunza.
Kama mambo gani?
Najifunza uvumilivu, kuishi na watu na amani pia.
Asante sana.
Naitwa Dawi Sandu. Mimi kwanza nimefika jana hapa asubuhi, nimetokea Tinde Shinyanga. Nimefika hapa kwa dhumuni kubwa kabisa la kuja kumwaga rais wetu kipenzi, na tumekutana changamoto, tumeamka hapa, tumelala jana usiku hapa, tumeamkia hapa leo. Tumekutana changamoto ya baridi, lakini tumevumilia, tumeota moto, tumewasha moto sehemu zote hizi kwa tunaweka moto, tulikuwa tuliota moto, kwa hiyo tumeamka asubuhi hapa leo.
Ulitegemea wakati unatoka nyumbani kwako kwamba utakuja kukutana na mazingira ya namna hii?
Ndiyo nilitegemea, kwa sababu tumekuwa tukisikia matangazo kutoka BBC kwamba watu wamejaa, guests zimejaa mpaka Katoro, watu wamechukua pote, kwa hiyo tulitegemea. Of course tulijiandaa kwa hali hii
Ulijitoa muhanga ukasema liwalo na liwe.
kabisa.
Lakini unajisikiaje kuona kwamba hatimaye azma yako ya kufika hapa na kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa rais wa Tanzania imetimia?
Najisikia amani sana kwa sababu ni kusudi langu nilipanga kabisa, lazima nije nimwage. Kwa nashukuru sana nimeweza kufika hapa na jana nimeweza kuaga vizuri kabisa. Kwa hiyo nashukuru sana mwandishi wa habari.
Asante. Na yupo sio wanaume peke yake ambao wako hapa, kina mama pia nao wameamua kupitia hali hii, na nitaongea na mmoja wapo hapa. Unaitwa nani mama?
Naitwa Sara Mashauri.
Pole sana, umepigwa na baridi mpaka naona mwili kidogo unaanza kutetemeka.
Ndiyo, mimi na siku ya pili hapa niko hapa. Jana tumelala hapa na leo tulikuwa pamoja hapa kwa ajili ya rais wetu. Ametuacha kwa kweli, ametuacha kwa machozi mengi sana. Tumevumilia kwa baridi yote, lakini tuko tayari tuwe pamoja naye ajili ya kumwaga marehemu wetu ambaye ametuacha. Tumemshukuru tu Mwenyezi Mungu ampeleke salama
Kwa nini umeamua kwa siku mbili hapa?
kwa ajili ya kuja kumwaga baba yangu ambaye alikuwa mtu mnyenyekevu sana, anasaidia watu vinyonge. Ndio maana niko hapa kwa sababu ya tuwe pamoja naye ili tuweze kumwaga marehemu wetu aende salama mbinguni.
Mazingira unaelezeaje ya kulala nje siku mbili?
Tumelala nje kwa sababu ya kuwa hivi, sina haja ya kusema hivi niende kulala mara gesi mara wapi, maana nimekuja kwa niaba ya Magufuli ili nimwage salama. Yaani niko popote tunale chini ili nimwage marehemu wangu aende salama.
Na umelala chini bila shaka.
Ndiyo.
Kwa jina naitwa Michael John, nimetokea Nemba Biharamulo. Nimekuja hapa, nimefika jana, nimekuja kwa niaba ya kumwaga rais wangu kwa sababu alikuwa rais wa wanyonge, ametusaidia sana huko Nemba, na sijamwaga mpaka sasa, nasubiria lazima nimwage rais wangu ndo nitarejea nyumbani.
Kwa nini mpaka sasa hivi hujaga?
Kwa sababu sijaaga, kwa sababu nimekuja nimechelewa.
Sasa leo una matumaini ya utapata nafasi kweli?
Leo na matumaini nitapata nafasi, lakini hata lazima nimzike, nimuone rais wangu alipozikiwa.
Asante sana. Naam, hawa walikuwa ni baadhi ya wananchi waliojitokeza au waombolezaji waliojitokeza kutoka maeneo mbalimbali ambao wamefika kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Kama ulivyosikia, mazingira hayakuwa rafiki sana, lakini angalau wametimiza azma yao.
Mwenzangu Abubakar Famau huyo akiwa majira ya mapema alipita katika baadhi ya maeneo hasa katika uwanja wa Magufuli na kuona watu walivyojitokeza wakisafiri kutoka mbali na hata kulala nje kwa ajili ya kutimiza adhma yao ya kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Na kama nilivyokuambia tangu awali, anayezungumza sasa ni Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Tanzania, ikiwa ni miongoni mwa viongozi wakuu wa ama sehemu ya viongozi wa Tanzania ambao wamejitokeza. Lakini hebu tuende kwa mchambuzi wetu katika laini zetu za simu, naarifiwa yupo Saidi Msonga. Msonga, kama unanisikia, pengine swali hili unaweza kuwa wetu wengi wanajiuliza, kwa nini tumeshuhudia viongozi wengi wa ndani ndio wamehudhuria matukio haya ya mwisho mwisho kule Chato, ikiwemo ibada, na sasa hivi wapo viongozi wanaendelea kuzungumza na hata atazikwa. Hatuoni viongozi wakuu kutoka nchi nyingine katika tukio hili la leo. Mwingine anaweza kuona pengine lingekuwa la muhimu zaidi. Saidi Msonga.
Ni kweli, lakini kitu kimoja ambacho kiko wazi ni kwamba tukio la leo ni tukio la maziko rasmi ya aliyekuwa kiongozi wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini tukio la kitaifa, shughuli kuu ya kitaifa ilikuwa imefanyika kule Dodoma, na kiukweli kulikuwa kuna viongozi wengi wa mataifa mbalimbali ambao walihudhuria shughuli ile na kutoa ujumbe mbalimbali kutoka katika mataifa yao na watu wao na namna walivyoguswa na uongozi wa marehemu. Kwa hiyo nadhani kwao viongozi wa mataifa mengine ilikuwa ni nafasi katika lile tukio la kitaifa, lakini hili la leo kwa kuwa ni tukio muhimu kwa maana ya kwamba ni la maziko, lakini hapajawa na viongozi wengi wa kimataifa ama kutoka mataifa mbalimbali.
Labda pengine ni kutokana na kwamba tayari walikuwa wameshapata nafasi ya kufanya hivyo katika tukio la kitaifa lililofanyika kule Dodoma.
Nam, shukrani sana Saidi Msonga. Tafadhali endelea kusalia hapo, tuna mengi tutaendelea kuzungumza nawe kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kule Chato mkoani Geita, kaskazini magharibi mwa Tanzania, ikiwa hii leo rais wa Tanzania, aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya tano, Daktari John Pombe Magufuli atapumzishwa. Nikwambie hii ni makala maalum tukiangazia leo yanayoendelea kule Chato, inakujia kupitia Count FM Kitui, Mwanedu FM, Gulf Radio Kendu Bay na Radio Kaya nchini Kenya, lakini CGFM Tabora Tanzania, Radio Kwizera Ngara Kagera pamoja na Loliondo FM. Ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili na internet ni bbcswahili.com. Wakati leo ikiwa ni safari ya mwisho ya hayati Magufuli, mwili wake kutarajiwa kuzikwa alasiri ya leo huko Chato. Shughuli za maziko zimekuwa zikifuatiliwa na wengi nchini Tanzania kupitia redio na hata televisheni. Halima Nyanza yuko visiwani Zanzibar, ametembelea baadhi ya maeneo, aliandaa taarifa ifuatayo.
Tunamwombea huyu mtumishi wako tunapokutolea sadaka hii kwa ajili yake.
Na msikilizaji, nipo katika eneo la Mbweni nje kidogo ya mji wa Unguja, na hapa ni maskani. Katika maskani hii, siku za kawaida, mara nyingi wananchi wanakusanyika pamoja kuangalia mchezo wa mpira wa miguu, lakini leo hali ni tofauti. Kuna ukimya, watu wote macho wameelekeza katika televisheni iliyokuwa mbele. Nazungumza na baadhi ya watu ambao wako hapa.
Nimekuja hapa kuangalia mazishi yanavyoendelea na yanavyokwenda na kumshindikiza kiongozi wetu. Kama wenzetu wako huku, lakini sisi tuko huku na tunaangalia tangu asubuhi.
Tangu asubuhi wote mmekuja kukaa hapa. Wewe umeguswa vipi na msiba huu?
Msiba umenigusa kwa sababu ni kiongozi wangu ambaye nilimchagua na akaondoka muda bado haujaisha.
Mimi naitwa Ngasa Shija Maganga.
Ngasa Shija Maganga, wewe ni mkazi wa Zanzibar, hilo jina sinaonekana si la Zanzibar ila.
Mimi mtu wa Shinyanga. Kimeniuma sana kwa sababu alikuwa tuna rais tunampenda, naona alafu na kifo chake cha ghafla, na hatukusikia kwamba alikuwa anaumwa, tumesikia tu kafa Rais Magufuli.
Na mnaendelea kuzungumza na wananchi ambao wako hapa wanaangalia. Naona na kahawa pia iko hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hapo unauza kahawa?
Hapa tunapata vinywaji kidogo kama kahawa, kalikasusi, lakini kwa sasa kwanza tunaangalia mazishi ya kiongozi wetu ambaye ameondoka hivi karibuni.
Kahawa iko siku zote hapa, ni leo tu?
Kahawa ipo siku zote.
Na wateja wapo.
Wateja wapo. Msiba umenigusa sana zaidi ya sana kwa sababu ni kiongozi wetu ambaye alituongoza vizuri na tulikuwa tuna matumaini mengi zaidi ya hayo ambayo aliyafanya, lakini kwa mapenzi ya Mungu, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi na tunashukuru kwa hilo, kwa sababu hatima ya binadamu mwisho wake ndio huo.
Hapo uko toka saa ngapi?
Hapa nipo toka saa 3. Nimekuja kwa kuangalia mazishi ambayo yanaendelea kwa sasa.
Mimi nimeguswa na msiba, tumeondokewa na kiongozi wetu mpendwa, na kwa kweli tumefikwa Tanzania, na hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, sababu yeye ndio mweza wa kila kitu. Lakini vile vile tumepata elimu kwa Tanzania, tumepata elimu kwamba tunapokaa katika sehemu za uongozi au sehemu yote ya jamii, tunatakiwa tuwe watu wazuri katika kutekeleza, na hasa uzalendo. Tusibague huyu hivi au dini fulani nini, hapana, isipokuwa sisi tusimame na Allah kwa ajili ya maisha yetu na taifa letu kwa ujumla. Mimi hilo ndio lilonigusa. Kuhusu msiba umenigusa sana, kwa sababu unajua unapoondokewa na baba katika nyumba, huzuni lazima zinakuwepo, sababu utakuwa umeshazoea yale mazingira kwamba baba anatufanyia hivi, baba anafanya hivi. Kwa hiyo yale yote kutuondokea kwa mara moja inakuwa uziki sana, uzito. Lakini tunatoa msisitizo kwa hawa ambao watakokuja, basi na wao wawasimame kama alivyosimama yeye, na ikiwezekana kuliko, sababu tunahitaji ule utulivu zaidi ili tupate faraja na sisi katika maisha yetu ya Tanzania.
Na mnaendelea kuzungumza na wananchi waliojitokeza hapa kuangalia zoezi zima la mazishi ya aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli, na anazungumza na kaka hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali bwana?
Salama. Leo hujaenda katika shughuli zako?
Tuna masikitiko makubwa sana.
Kama isingekuwa msiba hapa kwenye televisheni unaoangalia sasa ungekuwa wapi?
Sasa hivi nadhani ningekuwa kwenye pilika tofauti tofauti. Tumeacha shughuli zetu kutokana na tulomboleza mboleza mwishoni mwishoni.
Naam, hiyo ilikuwa ni taarifa ya mwenzetu Halima Nyanza akiwa kule visiwani Zanzibar. Na watu kujitokeza kwa wingi na hata kufuatilia kwenye television. Kumradhi kidogo msikilizaji. Watu kujitokeza kwa wingi na hata kufuatilia kwenye television kunaonyesha unasaba wa kiongozi huyo na kiongozi huyo na watu hao aliokuwa akiwaongoza. Katika baadhi ya hotuba zake, hayati Magufuli alikuwa akijinasibu kama mtu wa watu na mkombozi wa wanyonge, akiwataja zaidi makundi kama vile mamalishe, bodaboda na wafanya biashara maarufu kama wamachinga. Hii ilikuwa moja ya hotuba zake.
Pamekuwa na tabia ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi kufukuza fukuza tu watu wa machinga walioko mjini bila utaratibu.
Mm.
Ishu imejitokeza Mwanza, na nawapongeza sana wa machinga, hawakufanya fujo, wametulia.
Mwanza.
Nilizungumza kwenye mkutano wa Biafra hadharani kwamba hawa wa machinga msiwatoe mjini.
Mm. Mm.
Kama mnatengeneza mazingira, mtengeneze mazingira mazuri ya kufanya biashara zao ili wasizagae zagae.
Ndiyo. Mm.
Na nilitoa mfano, mnaweza hata mkafunga barabara, kwa sababu barabara hili limetengenezwa na fedha za Watanzania.
Ndiyo.
Mkafunga barabara katikati ya mjini, mkasema hii ndio litakuwa eneo la machinga kufanya biashara.
Mm. Hata wakati wa Mwenge Morogoro tulisisitiza hiyo.
Ndiyo, lakini utaratibu sasa hivi umekuwa ondokeni mjini, nendeni Kiloleni, nendeni sijui wapi.
Mm.
Wanakoenda kule wala hawajawatengenezea mazingira mazuri ya kwenda kufanya biashara kule.
Mm.
Lakini hata katika taratibu za kawaida mtu anafanyaga. Palikuwa na wakina mama siku moja walikuwa wanalalamika pale, wanatolewa kule feri, wanafanya biashara ya samaki, unampeleka sijui wapi, atauzaje samaki yake?
Mm.
Kama kuna mkuu wa mkoa DC au mkurugenzi anayeona maelekezo yangu haya hakubaliani nayo, aache kazi. Sisi ndio tunajua shida za wamachinga.
Miongoni mwa hotuba ambazo aliwahi kuzitoa wakati wa uhai wake Daktari John Pombe Magufuli, na hotuba hii ikagusa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga huko nchini Tanzania. Pengine kundi hili la wamachinga wana mengi ya kuyasema kuhusu hayati Magufuli. Amefariki dunia, nini mustakabali wao? Hebu tuwasikie wenyewe wanavyosema, wanamkumbukaje kiongozi huyu anayezikwa leo Chato mkoani Geita.
Magufuli alitutetea kiasi kikubwa sana. Mimi na miaka 20 ndani ya biashara hii. Jiji lilitusumbua, lilitufukuza wa mgambo, tulikuwa tunalipa viushuru vya ajabu ajabu, lakini baba alipoingia madarakani akasema wamachinga waacheni, akatoa ilani ya kusema tulipe 20,000 na tufanye biashara kwa uhuru. Kweli walikuwa hata saa ingine watu wa TRA wanakuja na kamata wamenunua wapi, lakini ukionyesha kitambulisho cha baba basi wanakuwa hawana la kusema na anaenda zao. Kwa hilo kweli baba tunamshukuru na tunaendelea kumshukuru.
Tunamshukuru kwa kuwa aliweza kutusaidia na kututetea machinga mpaka hapa, ni kazi yake Mungu. Kwanza nitamkumbuka kwa sababu mimi ni machinga, nitamkumbuka kwa jinsi alivyotupigania machinga mpaka tumefika sehemu ambapo tunakuwa tupo huru na biashara zetu, kwa sababu tulikuwa sana ni vurugu, mara umekaa hivi, umefanywa hivi, lakini tunamshukuru baba yetu alivyotutetea na kutupigania kwa machinga. Sisi ni pakubwa, siwezi kuelezea sana kwa sababu ni mengi kafanya kwa ajili yetu sisi machinga.
Kwa majina naitwa Pasco, kama unavyoona ni mjasiriamali, nauza beji. Nimekuja hapa kwenye msiba kufanya biashara hii ya beji niweze kupata kipato. Kikubwa ninachoweza kusema Rais Magufuli, naweza nikamkumbuka jambo moja ambalo naweza nikalisema, kwa moyo wa kujaribu na kuwa jasiri kwa katika kile kuamini kile anachokifanya. Hicho naweza nikamkumbuka rais wangu, na Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amin. Ni sehemu ya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga nchini Tanzania wakieleza namna ambavyo watamkumbuka aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa taifa hilo John Pombe Magufuli.